Wa maisha yako ya baadaye pia utapenda kazi yako.
Kabisa.
Ukiwa unaishi na frustration kwamba sijui nitakavyoishi baada ya kustaafu, hapa kila leo tutakuwa tunagombana, mbona hiki hujafanya, mbona hiki hakijafanya. Kwa hiyo sisi kama viongozi wenu tunaona ni vyema ikiwa tunawapitisha kwenye elimu hii ili ianze kutusaidia, na haitaishia hapa, tutaendelea kuwa tunatafuta baada ya vipindi pia tunatafuta, tunapata, tunajikumbusha, kwa sababu huenda leo kuna mtu mwingine anajiandaa kustaafu, lakini kuna kazi, kuna mwingine anaingia kazini leo, lakini kesho kutwa pia kuna wengine watafanya maandalizi. Ukishaajiriwa tayari wewe umeshakuwa mstaafu mtarajiwa. Usijidanganye kwamba mimi bado ukimwangalia Tesha pale movie zimeshaanza hii karibu sasa, hakuna, hata wewe mwenyewe umekaribia kustaafu. Muda ni huu wa kujiandaa. Tumeambiwa kama ukiunganisha nguvu mnaweza kuwa na mipango mizuri ya kustaafu. Hakusema tu kwamba je, wanawake wanaweza kuunganisha nguvu au wanaume kwa wanaume, hilo hakuligusia. Kwa mimi Emmanuel na James tuonyeshe dalili gani tuweze kujua effort zetu tujenge nyumba moja, kwa sababu siku hizi unaweza kujenga nyumba lakini iko two in one, nasema two in one. Upande huu tukaishi upande huu. Je, nikija na mbinu ya namna hiyo nakubalika huko benki? Mimi nadhani hilo itabidi wao walichukue. Kama wataipatia majibu siku moja watarudi hapa tuwaambie kwamba na hii nayo linawezekana, kwamba hata watu ambao mnaweza kukaa mkaelewana vizuri, mnaweza kuunganisha nguvu mkatafuta mkopo, lakini muwe na masharti moja, mbili, tatu.
Kwa kweli.
Lakini kikubwa tufanye miradi ambayo sisi wenyewe moyo wetu unapenda, na hiyo miradi ndio itakayokuwa successful. Leo tumeambiwa hapa.